Chama cha Mapinduzi kinawashukuru na kuwapongeza sana wananchi, wanachama, wapenzi na wakereketwa wa CCM katika Jimbo la Ushetu kwa kazi kubwa walioifanya tarehe 9 mwezi wa 10 2021 katika uchaguzi mdogo wa kumpata mbunge wa Jimbo la Ushetu, ambapo ndugu Emmanuel Peter Cherehani wa CCM alichaguliwa kwa kura 103,357 sawa na karibia asilimia 56 dhidi ya kura 3558 ambazo alifuatiwa na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa kujitoa kwao viongozi wa ngazi zote, kwa kujitoa kwao na kuhakikisha kwamba tumeendelea kutetea jimbo hilo la Ushetu. Lakini pili, katika shukurani hizo ni washukuru wananchi na wanachama na wapenzi katika kata tatu ambazo tumefanya uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara, ambayo ni kata ya Neruma Bunda mkoani Mara, kata ya Lioa Kalambo mkoani Katavi na kata ya Vumilia Urambo mkoani Tabora. Huko kote katika nafasi hizi Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa kishindo kabisa. Lakini kwenye upande huo huo wa pongezi, nichukue fursa hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi kwa chama cha ACT Wazalendo kwa kushinda katika jimbo la Konde, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hii ndiyo demokrasia, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mara baada ya kuingia madarakani aliahidi kwamba katika uongozi wake ataimarisha dhana nzima ya siasa safi na demokrasia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza wenzetu wa ACT kwa kushinda jimbo hilo la Konde, mkoa wa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni. Lakini tunawashukuru wanachama wa CCM na wananchi wa jimbo la Konde kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi, ijapokuwa kura hazikutosha, lakini tunawashukuru kwa kujitokeza na kumpigia kura zile ambazo wamepata mgombea wa CCM. Sisi tunaamini kwamba huko msemo wa wahenga ambao unasema kwamba kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Tutaendelea kujipanga, mara nyingine tutaendelea kushiriki kwenye chaguzi ambazo zinafuata. Na niseme tu kwamba kumalizika kwa chaguzi hizi ndogo ambazo kwa upande wa jimbo la Ushetu CCM imeshinda kwa asilimia 96.6, chaguzi ndogo za udiwani, lakini uchaguzi wa jimbo la Konde kwetu sisi imekuwa ni funzo kubwa kwa kuamini kwamba Watanzania tunaweza tukafanya siasa na tukaihuisha na kuitukuza demokrasia yetu na ikawa funzo kwa wengine ambao wanaiangalia Tanzania kama kioo katika mwenendo wa siasa za vyama vingi. Ndugu zangu wanahabari, hiyo ilikuwa ni shukurani kwa upande wa chaguzi hizo, lakini jambo lingine la pili kubwa ambalo mchana huu nimetaka nilizungumze ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinatoa pongezi nyingi na za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye wote sisi ni mashahidi kwamba ni shupavu, mzalendo, jasiri, mwanamageuzi kwa kuendelea kulinda tunu za taifa na kusimamia msingi mkuu wa kuwaletea wananchi maendeleo endelevu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kulinda na kuimarisha utawala wa sheria, demokrasia ya vyama vingi, usawa, haki za binadamu, kuendelea kuonyesha kwamba taifa letu ama nchi yetu isiyofungamana na dini yoyote, lakini vile vile kupambana na unyanyasaji na udhalilishaji wa aina zote pamoja na kupiga vita ubaguzi ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kuimarisha utumishi wa umma kwa kuweka mazingira mazuri kimaslahi na Katika kupunguza kodi ya mishahara kwa asilimia 9 hadi 8, kufuta tozo ya asilimia 6 ya thamani ya mikopo ya elimu ya juu, kupandisha madaraja kwa mujibu wa sheria, na kama ambavyo mmesikia karibia watumishi 180,000 wamepandishwa madaraja ambao wamekuwa na sifa za uweledi, nidhamu, uadilifu na ubunifu pamoja na maarifa katika sehemu zao za kazi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kudhibiti na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, utakatishaji wa fedha, uhujumu uchumi na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Mheshimiwa Rais Samia na serikali anayoiongoza, kama ambavyo nimesema mwanzoni, amejipambanua vizuri sana. Amejipambanua kuhakikisha kwamba fedha hii inatumika kwa malengo ambayo yameainishwa. Na leo asubuhi nilikuwa ninamfuatilia Waziri Ummy, amezungumza vizuri sana. Hata mgawanyo wa fedha zile sisi kama chama tumeridhika nao kwa sababu umezingatia jiografia ya nchi yetu, lakini umezingatia maeneo muhimu. Nichukue fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kupitia kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri ya kusimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kusisitiza fedha hizi sio sadaka kwa Tanzania. Fedha hizi zimekuja kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hivyo Watanzania wote niendelee kuwaambia kwamba fedha yao hii ambayo Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza kabisa ameweza kutoka na kuwaambia Watanzania kwamba fedha hii taifa limekopa, kitu ambacho kinahitaji ujasiri wa hali ya juu. Niwaambie wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia fedha hizi, nirejee tena, fedha hii sio sadaka, fedha hii sio fedha ya mjomba.